Ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika darasa leo tutaingia faidatun fi iftitahi almusabbiati, faida hizi katika kufungua hizi tasbihi. Almusabbiati maana yake ni tasbihi. Kwa faida hii inaelezea kwenye kufungua at-tasbihi. Kasema kad badana bil isti'adhati, manake kwamba hakika tumeanza sisi kujikinga, manake a'udhu billahi, ai manake at-tahsinu wal basmalati, kwamba hii a'udhu billahi at-tahsinu ni kinga, wal basmalati na bismillahi pia ni kinga. Kwa kad badana, hakika tumeanza bil isti'adhati kwa kusoma a'udhu billahi, ai manake at-tahsin ni kujikinga, wal basmalati na kusoma bismillah pia ni kinga. Kwa utaanza kusoma a'udhu billahi mara moja na kisha utasoma bismillahi mara moja. Thumma suratul qadr, kisha soma inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kwa nini? Lianna almusabbiati takriban kulluha Qur'an, kwa sababu hizi tasbihi takriban, yani sawa sawa na mtu aliyesoma Qur'an. Kwa ukitaka kuanza kitu basi kwanza lazima uanze kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, na kisha soma bismillahir rahmanir rahim, kisha soma inna anzalnahu mara moja. Baada ya hapo sasa ndipo utaanza kuleta athkari zako. Kwa utapoanza kuleta tasbihi ndo akasema kad badana bil isti'adhati, hakika tumeanza kusoma a'udhu billahi mwanzo. Ai maana yake at-tahsinu, hii ni kinga, ni ngome, wal basmalati, na hii bismillahi pia ni kinga. Kisha akasema thumma suratul qadr. Ukimaliza kusoma hizo mbili utasoma inna anzalnahu mara moja. Kwa nini? Lianna almusabbihat takriban kullaha alquran, kwa sababu hizi musabbihat takriban yote ni sawa sawa na Qur'an. Kwa ndugu yangu Muislamu, ukitaka kusoma adhkari zako basi anza kusoma a'udhu billahi, kisha utasoma bismillahi, kisha utasoma inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ukimaliza hapo ndipo utaanza kuleta adhkari zako unazozijua na tasbihi zako. Lakini fanya hivi kwa kila unapotaka kuleta adhkari au tasbihi, kisha utasoma hizo kwa mpangilio wako. Mwenyezi Mungu atakujalia kheri inshallah na utafanikiwa katika mambo yako. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.